Mabingwa twaingia, nye makolo, mabingwa twaingia. Yanga mi Yanga, mi Yanga, timu yangu ni Yanga, ni Yanga, mabingwa ni Yanga.
Habari za asubuhi, mwenyekiti wa Yanga Washington DC, Marekani. Salama bana, tunaendelea vizuri hapa. Poleni kwa majukumu bana. Shukrani sana. Hongera pia na wewe kwa sababu Yanga ikishinda na wewe pia umeshinda. Ndiyo. Mazembe ndiyo anakwenda kukamilishiwa dozi kwa sababu alishapata dozi ya kwanza. Kwa hiyo anakwenda kupata chanjo ya pili mnamo tarehe 2. Sasa bwana, jana nilikutafuta. Hii issue ilikuwa ni zile kadi zako bana. Wale wenzio wa California tayari wameshapata kadi zao. Kwa hiyo zilikuwa zimebaki kadi zako hizi za Washington ambapo ziko kama 50. Ndiyo. Uliniambia utanitafutia wanachama wengine wa Marekani huko huko bana. Lazima tuwatumie jezi, lazima tuwatumie jezi hao. Watu muhimu sana hao. Sasa katika zile kadi 30 zilizokwenda California, kuna wanachama kama watatu vile vile hawakupata. Kwa hiyo tutaomba katika hizi kadi zako kuna wengine wenzetu ambao wako California, utawaunganishia kwenye hizo kadi zao tatu utawatumia bana. Tutajitahidi hata tupate muda kidogo tuje huko kuwatembelea kwenye tawi lenu hapo. Yanga chama kubwa, Yanga taifa kubwa. Asante sana mwananchi, nikutakia wakati mwema na nikutakia asubuhi njema. Bwana, huyo ni mwananchi, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Washington, Marekani. Kadi zao hizi hapa. Ukisoma hapa ni US branch. Ukitaka kujua kodi, kodi huwa hapa chini panakuwa na US. Umeona hapa? US. Yani huyu yupo United States of America. You know United States of America? Karibuni sana kama upo tawi la Yanga mahali pengine popote, upo Marekani, unaweza kuunganisha na hawa ndugu zetu wa Marekani, upo England, upo Uturuki, upo Ukraine, tunakaribisha sana. Fanya mawasiliano na sisi, nifuate mimi DM ama mtafute kiongozi wetu wa klabu ya Yanga waweze kukufanyia utaratibu uweze kupata kadi zako za wanachama. Daima mbele,